Jumatano tuna mechi hapa Tabora, na tukiwa wa kweli kwenye levo ya kujua mpira, kwenye levo ya kujua mpira, Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora. Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora, ila wako watu wachache kwa sababu zao, aidha za kisiasa, za kimaisha. Unajua tena pangu pakavu, wanataka kukaa mbele kwenye mchezo huu na wao wapate kuonekana, wazungumze, wasikike na waonekane. Hao ndio wanaoaminisha watu kwamba Jumatano Ali Hassan Mwinyi kutakuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Ni uongo. Anatafuta nini? Cha kwanza, sisi kama klabu ya Yanga na sisi kama viongozi wenu na wanachama wote hapa, sisi tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Samia Hassan. Naomba umpigie makofi mengi sana Daktari Samia. Tunamheshimu kwa sababu mtu wake aliyemtuma huku anatuchokonoa. Huyu mtu wake ambaye Mheshimiwa Rais kamtuma huku anatuchokonoa, anatutafuta la rohoni sisi Yanga. Sasa kiheshima tunaanza kwanza kuomba radhi kwa aliyemtuma huku. Baada ya radhi tunashughulika naye. Tumwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitwa nani? Chacha, eh? Anaitwa Paul Chacha. Jumatano atachacha kweli. Yeye na hao wanaomdanganya, mwambieni Mheshimiwa Chacha, mwenyekiti wa wasemaji amesema Jumatano atachacha kweli. Amezungumza kwamba ameshangaa eti msemaji wa timu kapata mapokezi. Huenda toka ameteuliwa na yeye kuja hapa hajawahi kupata mapokezi hata watu 10. Kwa hiyo kuna karoho tu kawivu kama muingia mheshimiwa, tumuelewe ni karoho kawivu ndio kanamsumbua. Yaani mapokezi ya wanayanga, wamempokea kiongozi wao, we nakuuma nini? We nakuuma nini Yanga kumpokea kiongozi wao? Sasa tumwambie mzee Chacha, kesho sasa jeshi kamili la Yanga linakuja hapa Tabora. Kama mapokezi ya msemaji yalimshangaza, kesho ataduaa. Kesho atafanyaje? Na sisi Yanga kwa sababu hatuna unafiki kwenye shughuli yetu, asije kesho kwenye mapokezi ya Yanga, asije, hatumtaki. Sisi kama Yanga tunajitosheleza wenyewe hapa Tabora bila msaada wake. Asijipe umuhimu, hatumtaki. Jambo la mwisho, kwenye mazungumzo yake ametoa ahadi ya milioni 60. Yaani kwamba ameita wachezaji, sijui hata kama walikula pale kwenye kile kikao, akawaweka mbele, akaita na waandishi wa habari, akavaa mwenyewe shati lake lile la ubatizo, eti akawaambia nina shilingi milioni 50 sikuitumia kwa sababu Yanga watakuja na kiherehere, sasa naongeza 10, muende mkawafunge. Sisi tumwambie Mheshimiwa Chacha, hii shughuli ya leo tunaofanya hapa, tumechinja ng'ombe 20 hapa, na hao ng'ombe 20 sio pesa ya GSM, Ni pesa yangu mimi msemaji wa Yanga. Hiyo ni hela yangu ya mfukoni natumia leo na wanatabora tupate kuenjoy sikukuu. Ukipiga hesabu bei ya ng'ombe hao kilo 120 mara 20 jumlisha mchele mboga mboga zote, matunda na maji, ile milioni 60 ambayo ameita waandishi wa habari, sisi hiyo hela tunailia sikukuu ya Idi hapa. Yaani hiyo milioni 60 ambayo ameona kwamba itatetemesha watu, sisi leo tunailia mchele hapa wana Yanga na tunaenjoy. Tumwambie sisi Yanga tumekuja hapa kamili, na hapa Yanga tunao mashabiki wa kutosha, tunao wanachama wa kutosha, na kama mapokezi yangu yamemuuma, nimwambie sasa rasmi Mheshimiwa Chacha, nafikiria pia kuoa mkoa huu wa Tabora, ili sasa na yeye apate mkwe mjanja kama mimi hapa hapa. Au mnasemaje wa Tabora? Hapa sinapata mtu? Sinapata mtu hapa? Na mashehe wapo hapa? Hapa. Siwezi kuoa old version hiyo. Kweli. Huyu ananiambia eti nimuoe msemaji wa Tabora.